Wenyeji katika vijiji vilivyo katika maeneo ya Kieni ya Kusini, Runyenjes na katika kaunti za Embu wanadai wameendelea kupuuziliwa mbali kwenye masuala ya maendeleo. Wanadai barabara katika maeneo hayo ziko katika hali mbovu, huku vijiji hivyo vikisalia kwenye giza, kwani hakuna hata huduma za stima. Vilevile wamelalamikia miundo mibovu ambayo mara nyingi wao wenyewe ndio hutumia, kwa mfano daraja hilo la mbao.
Secondary yothe ina ciana 45 koguo cukuru kwĩrabingwa.
Watuangalilie mambo ya barabara ambayo inaunganisha area hii na ile ingine unaunganisha kutoka Gisera kuja mpaka hapa ambapo hakuna njia. Watujengee ndio hii shule iwe ikifikika na watoto kutoka sehemu zote.
Hii mto inaitwa Etembego inakuanga imejaa. Sasa watoto wanakaa nyumbani karibu wiki mzima bila kuja kwa shule, na hiyo ni kitu tunaona kama wazazi hawezi kuperform vizuri juu sasa hiyo inazuia masomo waendelee na masomo.
Mimi naomba serikali yetu ya kaunti na serikali yetu ya national watuletee stima na watuangalie masilahi yetu ya stima na maji, mabarabara na waangalie mashule yetu.
Na inasemekana maji ya kukunywa hiyo ni haki ya binadamu. Kwa hivyo sisi tunakuwa treated kama sisi wanadamu, tuko na shinda chungu nzima vile hao watu wamesema, na leo ndio tumekutana tujue hatua ile ingine tutachukua. Tutakubali hao wananchi waumie.